Niombe serikali yetu nzuri, sikivu, inayojali, inayothamini watu wake, serikali inayotamani watu wake waishi kwa uhuru na amani. Vivyo hivyo na sisi kama wadau wa amani, watumishi wa Mungu, hatuna budi kuilinda amani, kuitunza amani, kuienzi, kuiishi, ili sisi tuwe sababu ya wale wengine wote wanaotusikia na kutuona waiige imani yetu katika kupelekea kuwepo kwa amani katika kanisa na kwa taifa letu la Tanzania. Wito wangu kwenu viongozi, lieleweke hili, likubalike hili. Sisi ni wadau wa amani, watumishi wa Mungu, tunaenda mbingu moja wote.
Msivunjike moyo wakati unaposukwasukwa namna hii, ndio safari tunaenda. Wale watu wakamwambia Yesu, Bwana, tunaangamia, uko wapi? Lakini Yesu alipokuja akawaambiaje? Msiogope. Hadi lini mtasitasita? Si ndio hivyo jamani, wachungaji, au nakosea?
Amen.
Kunyi mnaogopa nini?
Tunaomba viongozi wa serikali na ngazi zingine zote zinazohusika ziweze kuangalia na waangalie maridhiano yaliyokuwepo yaliyofanyika ofisi ya msajili Dodoma. Yale maridhiano yataleta amani zaidi.
Tunaamini nchi yetu ni nchi ya amani, itusaidie amani idumu katika kanisa letu na nchi yetu kwa ujumla.
Sisi tunapenda kuhubiri amani. Sisi watu wa kanisa na hasa kanisa hili sasa wanalifanyia bughudha sana. Washirika wanaondoka, wanabaki wale wajasiri tu, wengine waoga woga, wote wanaondoka. Kwa hiyo tunaanza tena kuhubiri upya. Na wanajua sisi kwamba tulipewa usajili wa muda, hatujapewa usajili kamili. Kwa hiyo tumepewa masharti na ofisi ya msajili kwamba tufanye ibada za ndani tu na makongamano ya ndani. Hatuna mikutano ya kuhubiri watu waongezeke. Sasa wanapokuja kutufanyia namna hii wanaua makanisa yetu. Lakini tunaomba pia serikali, kwa sababu wamesha labda usajili, tupewe usajili mapema.